Ishe, then wakuja waseme, "Oh, alimjengea nyumba amuue nayo sacrifice."
Nzuri unakuanga na receipt.
Yeah, so that one, no, receipts don't really help anything, because when people start to drive a certain narrative, that is what they enjoy and they thrive in. You know, people thrive in misery. When you're miserable is when people are happy. So we intended well for him, but hiyo kuendelea, because that nyumba imenyorosha, wacha nisimjengee nyumba ishe, then wakuja waseme, "Oh, alimjengea nyumba amuue nayo sacrifice."
Nzuri unakuanga na receipt.
Yeah, so that one, no.
Na support Obinna kwa hiyo kitu amesema. Kuna huyu jamaa wa Bad. Obinna alikuwa anataka kumjengea nyumba. Obinna sasa hii amechange mind. Obinna, both side. Unaweza change mind usimjengee, unaweza change mind umjengee. Kwa sababu after that akufa kwa hiyo nyumba, itasemekana Obinna alikuwa anajenga nyumba hii, amtoe yeye kafara bila umeongea juu ya huyu mwingine. Sasa hii ukienda kwa comment section watu wanasema Obinna kuna utoto. Si utoto. Nyinyi majensi umeanza hii tabia. Nyinyi majensi umeanza hii tabia. Mtu akisaidiwa unaleta negative things. Ametolewa kafara, anatumiwa. Mtu akikosa kusaidiwa, huyu jamaa hajakuja kwa huyu usaidizi ya huyu jamaa. Anagawa watu, ako na madharau. Mtu akinyamaza, huyu siku hizi amepata pesa, anaringia watu. Jinsi nyinyi ndio umeanza hii tabia. Hii tabia hatukukuwa nayo. Hatukukuwa nayo kabisa. Hii tabia mtu akisaidiwa tunasema mtu ametolewa kafara. Sisi generation hatukukuwa nayo. Hii tabia mtu akisaidiwa tunasemekana anatumika sijui nini. Hii tabia hatukukuwa nayo. Sisi tulikuwa tuna appreciate mtu akisaidiwa, lakini nyinyi majenzi mmeanza hiyo jinga. So hiyo jinga wacha tucheze. Sisi pia tunajua kucheza hiyo jinga. Kila mtu acheze kwa mlango ya baba yake na mama yake. Hey. Obinna akipenda kujengea nyumba ajenge. Kama pendi asijenge pia. Kwa sababu gani? Jamaa ameumia. Kama unaweza sema jamaa ametoa jamaa sacrifice, ndiye afanye nini? Si Obinna kuna watoto atoe sacrifice. Sasa kuna mama yake na baba yake atoe sacrifice. Atoe ka nini? Eh? Kwani anatoa mtu mwingine? Ako na mama yake, ako na baba yake, ako na watoto, atoe kufara. Nini? Kwa nini aende atoe mtu mwingine? Nyinyi ndio mlianza hii kitu. Sasa angalia makomenti zao. Mwingine anasema hapo Obinna kuna utoto. Si utoto, ni wewe ndio kuna utoto. Unajiita babu, wewe ndio kuna utoto. So anaanza ma comment hapa, si Obinna amesema jengi hivyo. Mwingine anasema matako yako mama yako sijui nini. What is this? Obinna ako right. Ako right kumsaidia, ako right nyinyi majenzi ndio stand with him. Endeni family ya yeye. Ndio ukishamuua semeni nyinyi ndio mmemuua. Yes, Obinna ako right. Kwa sababu hizo jinga zote majenzi ndio wanaleta. Majenzi wako na ubaguzi sana hapa. Na wanasema sisi ni matroubles nini. Majenzi nyinyi ndio mmeanza hii tabia. Hii tabia ya utoto. Mtu akisaidiwa sijui ametolewa kafara. Mtu akikosa kusaidiwa, huyu jamaa anarenga saidii watu, siku hizi ako hivi, siku hizi ako hivi. Majenzi nyinyi ndio mmeleta hii tabia. Obinna saidia ule mtu unataka, saidia yule mtu roho yako unataka, usisaidie ule utaki, pia usibabwe kwa hizi vitu. Wacha wafanye. Si majenzi wanataka kujenga hospitali, saidieni watu kwanza ndio ujenge hospitali. So wanataka kujenga hospitali kwa TikTok. Saidieni watu tenge kwa hospitali. Hana angalia akili ya jensi. Hana wanakuja wanataka kujenga hospitali na mashule iko ushago iko na matope. Wanakimbilia hospitali. Watu wajinga kumbafu saiona. Takataka ya watu. Mtu akisaidiwa wanasema jamaa ametolewa kafara. Sijaona wajinga kama ama jensi.